Moja kwa moja, hebu tuingie katika mada yetu ya siku kuhusiana na timu ya taifa Kabaddi. Kumbuka Wakenya wengi walikuwa hawajui mchezo wa Kabaddi, lakini hasa baada ya kuwatazama kushamiri katika michuano ya kombe la dunia waliufahamu mchezo wenyewe, na ni mchezo ambao hivi sasa nchini Kenya una mamilioni ya mashabiki ambao wanaufuatilia, lakini taarifa ambayo wamekuja nao ni kidogo, si taarifa nzuri ambao wamekuja nao katika studio ya Zilizala hii leo, na watatueleza ni kitu gani ambacho kimewaleta hapa, kitu gani ambacho kimewafanya mpaka hivi sasa hawajasafiri ama hawana hamu ama hawana ile pengine moyo wa kuona kuwa huenda wakasafiri kuelekea Mauritius kwa michuano ya bara la Afrika. Kwanza karibuni kwenye studio na kumkaribisha Laventa ambaye pia ni msimamizi wa kikosi hichi, umekuwa nacho kwa muda mrefu sana, wakati wa raha na wakati wa shida timu hii, wakati ukiwa na mazoezi kule Kasarani tumekuwa na wewe.
Ndio.
Tueleze mambo yamekwenda vipi mkijiandaa kushiriki mashindano ya kombe la Afrika?
Kwanza kabisa tunashukuru Mola. Tumejaribu vilivyo kutayarisha hii team. Team imekuwa camp kule Mombasa for 2 weeks ikijiandaa kwa hii mchuano wa barani la Afrika kule Mauritius. But imekuwa ngumu, hatuwezi safiri manake hatuna tikiti ya ndege. Tunafaa tusafiri kesho mnamo wa saa 8. Yeah, but huenda tunaweza kosa kuenda na itakuwa vibaya sana manake tutabaniwa kwenye kushiriki kwenye kimataifa.
Kushiriki michuano mingine ya kimataifa. Naam.
Ya manake Mauritius washalipa hoteli na kila kitu. Kwa mtu mmoja ni $500 US na sisi tunaenda watu 15, hiyo ni kama dola
10,000, like
yeah, dola nyingi, half a million.
kila mtu half a million.
So hiyo ni pesa mingi sana.
Kwa hiyo nusu milioni inahitajika hapa leo na kesho kusafiri kupanda ndege kuelekea.
Au Mauritius wameenda hasara ya kutulipia accommodation ya hiyo pesa.
Naam. Naam.
So hatuwezi kosa kuenda kwa hii mchuano manake ita affect hata players wale wetu wanafaa washiriki kwa professional league because tutabaniwa.
Naam.
So it's going to affect as Kenya and also it's going to affect a player who is going to play internationally.
Na kwa wachezaji pengine unaambia nahodha wa timu ya wanaume, kitu hichi pengine kimewaathiri vipi? Yani habari kama hizi, kuona mmeenda juu na chini, mmefanya vizuri, mlienda kombe la dunia mkashiriki, lakini hivi sasa huenda mkakosa kushiriki mashindano ya bara Afrika kutokana na fedha, jambo ambalo pengine kwenu nyinyi ni wachezaji, kazi yenu kuingia uwanjani na kucheza, jambo la fedha halifai hata kidogo kuwasumbua.
Vile unavyoona kwa nyuso za wachezaji hatuna furaha hata kidogo. Kwa sababu news kama hii ikishatupata unapata morale ya camp inaenda down, na tukiwa camp Mombasa spirit ilikuwa juu, na saa venye tulirudi jana. Sasa ilikuwa tu tupack na tuende, na sasa venye tulifika president akatuambia ticket bado hazijapatikana.
Naam.
Yeah, so unapata morale iko down kidogo, like, but tunaomba Kenyans, hii si game si yetu peke yetu.
Naam, kidogo naomba pengine mikrofoni yako tarejea kwako, iko na tatizo kidogo. Laventa, kuna kitu chochote ambacho pengine mumefanya, mmeenda kwa serikali, mmeenda kwa wizara ili kuweza kuwasaidia?
Tumetembea sana brother, tumetembea sana sana, tumekuwa kwenye Ministry of Sports, tumeenda Safaricom, SportPesa, wote wanasema hakuna pesa.
Naam.
Yeah, na hii team ni ya Wakenya, si ya Laventa ama ya hao wako wenye wako hapa. Kuna ule kijana bado uko nyumbani mdogo anakuwa, anaona venye inaendelea atacheza. Huenda hata we kesho utakuwa kwenye hii federation ama mtoto wako atakucheza. So tu support hii game, tu support tu wenye wako sahi, tusione tu hapa. Hii game ya Kabaddi itakuwa kwenye Olympic 2020, atakuwa tunaenda kuidemonstrate for the first time. So hii game pia inaleta ajira kwa wachezaji.
Naam.
So tuichukulie hii game, tutilie maanani sana kusupport hii mchezo.
Naam.
Tukienda kule hapo World Cup pia ilikuwa shida shida. Kama International Federation wangekuja kwa usaidizi wetu, huenda tungekosa kuenda.
Naam.
So mi naomba Wakenya, serikali wakuje wa support hii game.
Naam.
Tusikose kwanza kesho, tusikose kuenda kucheza. Wakenya wote wakitoa 1500 saa hii watume kwenye paybill namba yetu, tutaweza kuenda.
Naam.
Kama kila Mkenya anaweza toka atoe 1500.
Naam.
Yeah. Hata president wetu kama ana watch aone tuna need 1.1 million kulipa.
Ni shabiki sana wa Zilizala, anatazama.
Yeah.
Kulipa ticket kwenye Air Mauritius.
Naam.
We don't want money, we just want ticket.
Tiketi tu ya kwenda kule, maanake kila kitu mmegharamikiwa, kila kitu mmelipiwa.
Yeah, ticket peke yake. Yeah, Kenya Airways wame negotiate this good discount for us that now is going to 75,000 per person from 100,000 20. Yeah, so tunaomba Wakenya wote watoke watoe 1500 tuweze kununua hii tiketi tusafiri.
Naam. Na coach pia tuko naye hapa, umekuwa na hii timu pia katika wakifanya mazoezi. Michezo inakuwa katika, ukienda nchi nyingine pengine ughaibuni, michezo inalipa. Watu wanacheza mchezo na wengine hata hawana shida za nio, wanasaidia watu sababu wanacheza mchezo. Unaonaje mchezo wa Kabaddi jinsi ulivyo hapa Kenya? Umewahi chezea India kama sijakosea.
Yeah, ndio.
Unaweza linganishaje Kabaddi inavyochukuliwa hapa Kenya na nchi kama India?
Kulingana na country za nje, Kabaddi huko nje iko imespread sana kushinda vile iko hapa Kenya. Utapata hata most of the players wakitoka hapa wakienda pengine huko majuu, unapata the way they are welcomed, the way they are treated, mazee ina motivate. Unaona? At least mtu anaweza earn a living through this game. But kama hapa Kenya unapata kidogo hatutambuliki. Saa pia inashukisha ile morale.
Naam. Na katika mchezo wenu Laventa, pengine kuna mashirika yote ambayo yamekuja kuwasaidia mbali na serikali, maanake serikali tunajua wimbo wao ni ule ule kila siku. Unaweza kuwa kuna michezo mingi ambayo hata serikali haitambui kama ipo na pengine wanataka msaada. Je, kuna mashirika yote ambayo yamejitokeza? Naona pengine zipo timu ambazo hazina hata jazi za kuvaa. Kuna mashirika yote ambayo yamesaidia?
Kama sahii Esther Passaris ametuokolea sana. Yeye ndiye alifadhili transport na accommodation yetu kwa kule Mombasa. Hiyo camping ni yeye alikuwa amesupport. Yeah, so maybe pia alikuwa anaona Wakenya wataona pia yeye ashachukua hiyo nini, wengine pia watokelezee watoe hata 100,000 kwa kila mtu. But imeshindikana. Tumeomba sana, tumeomba sana, tumekuwa kwa Twitter, Facebook, kila mahali tukiomba.
Naam.
Na sijui nini imeendelea mbaya na Wakenya watusikizi kilio chetu. Tumelia sana. Yeah.
Tuna imani lakini ni jambo ambalo litaangaziwa hapa mpaka kesho, na imani kuwa ni jambo ambalo litachukuliwa kwa uzito na watu ambao wanahusika. Pengine ni timu ambayo inafahamika sana Kabaddi Kenya, zipo nchi nyingine barani Afrika, na mlikuwa mna imani kuwa mtaenda kuchukua hilo taji la bara Afrika?
Naam, naweza sisitiza kwa hiyo kwa sababu kwa nini tuna huzuni? Kwa sababu si ndio champions wa Africa na the main aim yenye tu, lazima tukue tu huko, si ndio champions wa Africa, na tusipo attend the championship huko ni like si ndio tunafaa kwenda kuonyesha watu wengine venye Kabaddi inafaa huku Afrika.
Inachezwa, inafaa kuchukuliwa. Naam.
So tukiambia watu ati kama country zingine zishawasili huko sahi already, na unapata Kenya ndio wanafaa ku welcome ma countries zenye zinakaa huko, so unapata wanashindwa ni nini mbaya na ni pesa kidogo kidogo tu government inashindwa kulipa.
Naam. Na Laventa, nimesikia kuwa pia umesema kuhusiana na kina dada. Kuna habari ambayo nimepata kabla mwingie kwenye studio kuwa kina dada walikuwa wamesema kuwa timu ya wanaume ndio bora na kama pesa zitapatikana wanafaa ndio wao. Ni jambo ambalo unaweza lichukuliaje?
Ni uchungu sana manake wasichana wangu wameshiriki pia kwa kule Korea in November. Ilikuwa training camp na pia wakacheza vizuri, na hiyo pia tulifadhiliwa na Korea Olympic Committee. Niliweza kutulipia accommodation na ticket zetu kuelekea kule. Vijana walikuwa kule World Cup na pia walicheza vizuri. It's a very tough decision to make to say somebody girls team won't go and men's team ndio waende.
Yeah.
Ni uchungu sana. Yeah, hiyo nitakuwa nimewakosea manake wamejitolea sana kutrain.
Check 1 2 1 2 1 2 1 2, mic check
Nitakuwa nimewakosea sana. So mi
Naam.
1 2, mic check 1 2 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 5, check mic check.
naomba tuweze kupata hii 1.1 million tulipe hii tiketi, timu zote zishiriki. Manake tushapuliwa pia, tuko kwa pool. So nikitoa timu ya wasichana nipeleke ya wanaume, itakuwa aibu sana.
Itakuwa ni jambo gumu. Coach, ni timu ambayo ina watu mbalimbali, wengine wako shule, wengine pengine wana kazi zao. Imekuwaje kufanya mazoezi, kuwaita pengine watu wana shughuli zao, kuwaleta pamoja na kuendeleza mchezo huu wa Kabaddi?
Imekuwa ni difficult kidogo juu utapata most of the times utapata kuna watu wanalia pengine hawana ile fare ya kutoka nyumbani wakuja hapa, so inanibidi ama inatubidi kama federation Mimi kama na captains pia at least to chip in kwa mfuko zetu tuweze kusupply, at least watu waweze kuja pamoja na kuweza kutrain. Mostly utapata pia kuna wale pia utapata kama hii camping tulienda hii camp ya hapa, utapata kuna wenye obvious walienda, lakini wakirudi utapata rent issues pia.
Naam.
Utapata pia wale wanaongoja huko nyumbani, wanaongoja huko kwa manyumba ili waweze kulipa hizo rent zao, pia kidogo inakuwa ni ngumu. So hizo pia ni part za challenges tumekuwa nazo, but tumevumilia mpaka sasa. At least walijitokeza na tuko nao mpaka sasa.
Naam. Naam.
Yeah.
Mnafaa kuchangamka maanake najua mnaleta nyuso za huzuni hapa na ni timu ya taifa, ni timu ya taifa, ni timu ambao wapo Wakenya wengi, mamilioni ya Wakenya ambao wanatazama sasa hii na wana imani kuwa ingawa hata kama pengine kwa bahati mbaya na siombi itokee kuwa hamtaenda kwa taifa bingwa barani Afrika, yapo mashindano ambayo mtashiriki na mtafanya vizuri zaidi.
Yeah, nikiongezea, unajua wanajitolea sana, wanajitolea sana.
Maneno ya mwisho kwa wale wawekezaji katika michezo na watu wengi pengine katika wizara, unaweza waambia nini? Maneno yako ya mwisho kabisa.
Yeah, naweza ambia our CS Mr. Wario akuje to support our president au kila Mkenya watokee watusaidie. Najua Wario maybe anaona huenda ministry wana struggle, hakuna pesa, but kuna namna anaweza pata kama yeye waziri anaweza tafuta namna ya kusaidia hii team. Au Wakenya wamejitolea sana sana sana. Hii sport ni mpya, hailipi, hawalipwi na wanakuwa zoezi saa 12 kila siku, kila mtu amejitolea amefika pale. So wana need pia kumotivatiwa.
No.
They are the tomorrow's.
Champions, huh? And sports leaders.
Yeah. And also when we'll be in the Olympic, Kenya will celebrate us. When we bring glory home, it's going to be Kenyan glory. It's not going to be only Kabaddi. Our flag is in a nini high. So tusapotiane, tusimama kama Wakenya. So kila siku watu wamesema Kenyan for Kenyans.
Naam.
Yeah, because na hope our president anapenda hiyo word sana, Kenyan for Kenyans. I hope atasimama na sisi tuweze kuenda Mauritius.
Naam, bila shaka pia tunaombea kila laheri ili muweze kupanda ndege kesho kuelekea Mauritius kwa mashindano ya taifa bingwa barani Afrika. Na mtazamaji, kufikia hapa tuna budi la kukunja jamvi la Zilizala, lakini kabla hata hatujaondoka kwenye studio, nipitie tu baadhi ya maoni ambao watazamaji wametuma kwenye mtandao wa Twitter na pia katika rafa 22155. Baadhi ya maoni ambayo ametuma Matara Innocent ambaye ni msimamizi wa kipindi anasema ni mwamko mpya barani Afrika. Nchi za Afrika zinataka soka iwe kiwango sawia na bara la Ulaya kuhusiana na kuchaguliwa kwa Ahmad Ahmad kuwa kiongozi mpya barani Afrika. Alafu 100% Jesus anasema hiyo ni mwamko mpya katika soka Afrika, inaashiria kusonga mbele. Adura Vansami, shukran sana kwa ujumbe wako, anasema ni dhihirisho tunataka maendeleo, tumechoshwa na umugabe kwenye CAF tangu mwaka 1988. Ni Silas anasema ni wakati wa sera mpya kuingia kati ama kuingia katika soka la Afrika, amekuwepo hata kabla nizaliwe, aende apumzike. Eric Mwangi, it's all sign of change kuhusiana na mwamko mpya katika soka barani Afrika. Alafu Aliwatan Tony Kombe anasema kuna ashiria ni muda wa mabadiliko umefika. Na mtazamaji, shukran sana kwa leo tuliofanikisha makala ya leo, na pia kwa kikosi cha Kabaddi, timu ya taifa upande wa wanaume na pia wanawake, mkufunzi na pia wasimamizi katika shirikisho la Kabaddi. Nasema tunaombea kila laheri, mwelekee Mauritius na muje na kombe la bara Afrika hapo kesho. Kufikia hapo nasema asante sana, tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Nimekuwa kwa Abula Ahmed, shukran sana.